Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Mi naitwa Rachel Joseph Njau, ni mama wa watoto wawili, lakini pia ni mama wa watoto wanne wa kuwalea, ni mchimbaji wa madini ya Tanzanite, lakini pia mimi ni mama ambaye nina miaka 46 sasa. Nimeanza kuchimba mwaka 2001, kuchimba tu kwa kutumia mkono, haikuwa rasmi sana, lakini rasmi nimeanza kuchimba 2003 ambapo nilianza kutumia mashine na nilianza kuanza kutumia wataalamu wa kawaida. Jambo nataka kuambia kwamba uchimbaji wa madini kwanza hauna usomi, hauna PhD wala hauna darasa la saba. Uchimbaji wa madini ni uthubutu. Kwa hiyo pale mwanamke anapothubutu anaweza kufanya chochote, naamini sio lazima tu. Nafikiri hata kuendesha magari makubwa watu walikuwa wanajua ni wanaume. Kwenye umeme watu walikuwa wanajua ni wanaume, lakini leo wanawake wanapanda juu kwenye nani. Ni lile dhana ya zamani ya mfumo dume. Lakini nataka niwaambie wananchi kwamba kazi ya uchimbaji unahitaji uthubutu tu na kujiamini, unaingia kwenye uchimbaji. Hata we mwandishi Janet leo ukija, mimi nitakuunga kwa sababu mimi pia ni makamu mwenyekiti wa wanawake wachimbaji Tanzania. Tuna vikundi vingi sana vya wanawake wanaochimba na tunaendelea kuwahamasisha kila itwapo leo. Mirerani, mimi ni mwanamke wa 30 na miliki migodi. Tuko wanawake 30 tunaomiliki migodi ya Tanzania. Mimi napata moyo nikiona wenzangu wamepata, najua kesho zamu yangu. Kuna wanawake wamepata na wamenufaika sana na madini na wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo na mimi najua kesho ni zamu yangu. Kwa sababu, lakini pia najipa moyo pia kwa wanaume kama bilionea Laizer. Kesho ataweza kuwa bilionea Rachel. Kwa sababu baruti anazotumia Laizer ndio anazotumia mimi. Zana vijana wanaotumia Laizer ndio nawatumia mimi. Veni za madini anazochimba Laizer ndio natumia mimi pia. Laizer na mgodi mwingine hapa Upeke ni jirani yangu. Pia alipata. Kwa nini mimi nisipate? Changamoto namba moja ambayo tunaweza kukutana nayo, kumbuka mimi siendi mpaka Manta kule chini, hamna mwanamke anayezama. Hiyo ni changamoto namba moja. Kwa kuna uwezekano wa kudanganywa. Lakini nakabiliana nao namna gani? Ninavyokaa na wale vijana. Unaishi nao vipi? Ni kama hausigeli wako nyumbani. Vile utamtreat ndivyo utakavyokaa naye. Ukikaa naye kama mdogo, kama mtoto wako uliyemzaa, ndivyo atakavyokuangalizia familia yako. Ndivyo ninavyokaa na wao vijana. Shida yao yoyote walionayo, iwe ya kifamilia, iwe ya mgodini, lazima nihakikishe nimeitatua. Changamoto nyingine kwa wote, kwa wanaume na wanawake pia, mitaji kwetu ni shida kidogo. Mitaji ni changamoto. Jambo la tatu, zana ni ghali. Milipuko, vifaa vya milipuko ni ghali. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo tunakutana nazo kila itwapo leo. Kwa hiyo swala la uchimbaji kila mmoja na matumizi yake, lakini nataka nikuambie uchimbaji una gharama kubwa sana kuliko mtu anavyofikiri. Kama ulivyoona vijana, mimi nina vijana 30 kama ulivyoona hapo nje. Lakini kwa sababu tunasubiri, tunatafuta, bado natafuta pesa ya kutoa udongo, kuna vijana wako kama 20 tu hapo ambao wanasubiri tutoe udongo. Najivunia kufanya kazi wanaume wanaofanya. Jambo la kwanza. Ni kazi ngumu sana, najivunia. Sijawahi kupata kabisa, ila nikikaribia kupata nakuta njia ni ndogo. Kama hivyo ulivyoona magonga nilikuwa naonyesha. Tumeshaachana na hiyo njia, imekuwa ni ndogo. Tunatafuta njia kubwa zaidi. Na pia hiyo nikikutana na njia ndogo lakini inatoa magonga kama nilivyoonyesha kwenye ile nani, napata moyo kwamba kumbe hii hapa kwangu njia kubwa ipo. Lakini nataka kusema kwa nini nimekaa muda mrefu sijapata madini. Nimekaa muda mrefu sijapata madini kwa sababu kumbuka nimekuambia mtaji ni mdogo. Hakuna kazi kubwa ya uchimbaji kama kutoa udongo. Kutoa udongo unanikosti kama milioni 6 kutoa udongo. Na unatoa udongo kila baada kwa mwaka mara 3 au mara 4. Mimi nalima na nalima ili kupata chakula. Kama hivi lazima usage gunia la mahindi huwe na maharage. Lakini mimi pia nafanya biashara ya magonga. Kama hivi natafuta magonga natengeneza. Pale ofisini nitaonyesha tukifika. Mtaona nimepanga pale nauza. Nikisikia kuna maonesho naenda na kareti za madini. Nachukua kwa wamiliki wa migodi waliopata, nakata, nasafirisha. Hivyo hata pale nitaonyesha zingine ambazo naenda nazo Dar es Salaam leo. Ndio biashara ninayoifanya. Natengaje muda wangu? Lakini bado mimi nahudumia ukuta wa Magufuli. Wagonjwa wote, kama mlivyosikia nimepigwa simu kuna mtu amekatika vidole, kama kuna mgonjwa asubuhi nimemtoa silicosis anaumwa sana anataka kupelekwa hospitali, wote nawahudumia. Naingia ofisini saa 1:30. Lakini nikiingia ofisini nimeshatoka porini.
Mimi naingia mgodini geti likifunguliwa saa 12 naingia kazini. Ikifika saa 1 kasoro naondoka narudi nyumbani. Naenda kujiandaa naingia ofisini. Nikitoka ofisini mchana narudi mgodini. Natoka hapa mgodini mpaka wakishapanda vijana wangu juu, nazungumza nao, chini panaendaje, jolo imekuwaje, narudi nyumbani.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.